Karibu mwanamichezo wa Sport Chamber. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, lakini nakuaga siko peke yangu, nakuaga na
Alwatson Abdulaziz Shomari.
Bana, leo moja kwa moja tutaenda kuangazia sababu ambazo zilifanya jana da Young Africans kutoka sare na Tanzania Prison. As we know, da Young Africans wamefanya usajili mzuri sana na kila mtu ana appreciate kwa usajili ambao Yanga wameufanya. Lakini moja kwa moja tukianza kuangazia sababu ya kwanza kabisa ambayo ilifanya da Young Africans au ilifanya Tanzania Prison kupata sare na Yanga. Abdulaziz, kitu cha kwanza unaona ni nini?
Kwanza ni wapongeze walimu wote wawili kwa gemu kali sana, gemu nzuri sana, maana mbinu za makocha zilikuwa bora sana, lakini sisi tuliburudika zaidi kuona ufundi wa wachezaji, kwa maana mchezaji mmoja baada ya mmoja. Wachezaji walionyesha jinsi gani wanaweza kupambana, lakini niwapongeze pia wachezaji wa Prison, hawakuamini kwanza kutoka ile sare, kwa sababu mechi ilikuwa imeelemea upande wao. Ukiangalia nusu uwanja, mchezo ulikuwa nusu uwanja sana, lakini Prison wenyewe walikuwa na red card, kitu ambacho kiliwashusha morali. Lakini kocha Yanga alikuja na plani ya 4-4-2, timu ikiwa bila mpira na kuswitch kwenye 4-3-3, ambao mbinu hiyo kidogo kuswitch kwenye 4-4-2 mpaka 4-3-3 ilimwathiri kidogo Deus Kaseke, japo kocha Salum Mayanga alikuja na plani ya 4-5-1. Wale walikuja na 4-4-2, huu 4-5-1, kwa maana alijaza sana viungo, wakaja wakaipa pressure ile pacha ya Zawadi Mauya pamoja na Faisal Salum Toto. Game ilikuwa imebalance kwa Faisal Salum, lakini kwa Mauya kidogo ilikuwa connection imepungua. Mimi nadhani Zawadi Mauya angekuwa anapata vitu fulani hivi kutoka kwa Mukoko Tonombe, mambo angekuwa poa sana, zile ndege zingekuwa nyingi, angekuwa anaamsha mipira mirefu sana, mambo angekuwa poa sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema sababu moja iliyofanya Yanga wasitoke na ushindi jana ni connection tu na ile kuswitch kwenye 4-4-2 na 4-4-3 ambapo Deus Kaseke kidogo ilimwathiri, lakini Prison pia walijitahidi kwenye kudefense.
Tukiangalia kwenye sababu ya pili, baadhi ya mashabiki wa Yanga wanadai kwamba au wanalalamika kwamba kikosi cha kwanza ambacho kilianza da Young Africans, kuna baadhi ya wachezaji walitakiwa wasiwepo.
Ni kweli wachezaji wa Yanga wamekuwa pressurized na masuala ya usajili. Kwa mfano wakilalamika kwamba kwa nini hajakuwepo Carlinhos, kwa nini hajacheza Haruna Kizima na Niyonzima, kwamba wamewaona vizuri katika siku ya wananchi ile walicheza vizuri, lakini kwa nini hawajaona katika mechi ya jana? Mimi nadhani ni issue ya fitness. Tukumbuke kwamba Carlinhos huko alikotoka miezi mitatu hakucheza, lakini ameshiriki katika mazoezi Dar es Salaam Africans kwa 100% naweza kusema. Hajakuwepo kutokana na mipango ya kocha, fitness yake, lakini hata Haruna Niyonzima pia kocha ameona akimweka pale, tuseme amemweka Faisal Salum Toto, amemweka Zawadi Mauya, ina maana aliplan game yake iweze kuchezeka vizuri, lakini uwepo wa Mauya na Faisal Salum Toto ulinyima kidogo nafasi ya Niyonzima, lakini sikuona kwamba Niyonzima ana nafasi ya kucheza kabisa, alikuwa na nafasi ya kucheza, ndio maana Yanga wanalalamika sana, lakini tutegemee mambo mazuri. Mimi nahisi connection tu bado na kocha hajakipanga vizuri kikosi chake. Tukimpa muda zaidi hata michezo miwili baadaye tunaweza tukaona Yanga imekuwa nzuri, kwa sababu pira iliyopigwa jana bwana, ile ni pira biliani. Yanga iko vizuri sasa hivi.
Mchezaji mwingine ambaye alileta tafrani pale alikuwa ni Ditram Nchimbi, kwa jina lingine watu wanamuita Duma. Duma inasemekana naye alikosti team kwa aina yake, lakini baadaye tulikuja kuona baada ya kuingizwa Yakub kama kuna kasi iliongezeka hivi. Mimi nataka tufanye tathmini kidogo ya kuhusu kipindi cha pili ambacho aliingia Mukoko Tonombe, lakini pia akaingia Tuisila Kisinda. Hivi unahisi game ya Yanga ilibadilika na plan pia?
Ya, game ilibadilika na plan, ndio maana nilianza kusema kwanza kocha alikuja na 4-4-2, lakini baadaye akaja akaswitch na 4-3-3, ina maana anakuwa na washambuliaji watatu pamoja na viungo wachezeshaji watatu pale. Ina maana Ditram Nchimbi alikuja kuongezewa nguvu pamoja na Yakuba Sone. Mambo yalibadilika sana, lakini niseme tu Tuisila Kisinda aliwaza sana magazeti, kurasa za magazeti zitamwandikaje, kwa sababu pia ana pressure. Ukiangalia namba ambayo anacheza, Bernard Morrison alikuwepo pale na alikuwa ana perform vizuri, alikuwa kipenzi cha wanayanga. Kwa hiyo Tuisila Kisinda ana pressure kubwa kuonyesha na kuaminisha mashabiki wa Yanga kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana kuliko hata Bernard Morrison. Kwa hiyo alikuwa anawaza sana kufunga kuliko hata kutoa pasi. Kuna pasi zilikuwa open kabisa, na kuna kipindi nani alikuwa Duma au alikuwa Yasini Mustafa alikuwa anahitaji, na Yakubu pia kuna sehemu alikuwa Yakubu yuko peke yake, alikuwa anahitaji kushinda.
Yasini Mustafa na Yakub pia.
Goli lile ni kubwa. Mwalimu Kashasha anakuambia ile goli lina urefu wa mita 3 point Mita 6.32 kitu kama hicho. Anakosaje kutoa pasi pale ya kushinda? Ina maana Tuisila Kisinda anahitaji kuwa settled mentally, kwa sababu anawaza sana majukwaa, anawaza sana kurasa za magazeti zinamwandikaje, kutokana na pressure tu ya mchezaji aliyokuwepo pale nyuma, alikuwepo Bernard Morrison hapo kabla. Kwa hiyo anahitaji kuziba pengo na anahitaji kuwasaulisha Yanga machungu ya Bernard Morrison. Kwa hiyo pressure inakuwa kubwa, lakini kuhusiana na Duma pamoja na Yacouba Songne ni pacha nzuri inakuja, na jana Yakuba alikuja kuongeza nguvu pamoja na akili pia. Labda kilichowanyima Yanga ushindi jana ni kutokuelewana kidogo tu, lakini na imani michezo ijayo tunaweza tukashuhudia strike line nzuri sana ya Yanga kwa sababu ina nguvu. Ukiachana na Duma pamoja na Yakuba, kuna mtu anaitwa Sapong, goal machine. Nadhani umeona jana walimkamia sana, walimkaba sana wachezaji wa Prison wakijua kwamba huyu ana hatari na anaweza kushinda wakati wote. Waliangalia sana gemu ya Yanga dhidi ya Aigle Noir, walimwangalia sana Yacouba Songne, kile kichwa alichokipiga kama ulikiona. Ni mchezaji wa hatari kabisa, ukimwacha hata dakika moja anaweza akakuadhibu, kosa lako moja anaweza kukuadhibu, kwa hiyo wakamkaba sana. Lakini kiufupi tu striking line ya Yanga iko vizuri sana. Tutegemee mambo makubwa, tutegemee zile kama ile pacha tulikuwa tukiiona ya Okwi Kagere pamoja na Boko, au Messi Suarez na Neymar, au kule tulikuwa tumemwona Cristiano Ronaldo Bale na Benzema, basi tutegemee unaweza ukapatikana utatu mtakatifu kabisa kutokea Dar es Salaam Young Africans, na mambo kama mazuri wa burudani inaweza ikuwepo kubwa sana katika kikosi cha Yanga, na wana Yanga wasalamike sana.
Kwenye kwenda kumalizia malizia ule mtanange wetu, kulikuwa na watu wanazungumza bwana kwamba Lamine Moro this time basi akae vizuri sana, asipoangalia atakuja kaa nje. Hivi unahisi combination ya Bakari Nondo Mwamnyeto, ukuta wa chuma, watu wa michezo wanapenda kuita hivyo, lakini pia na Shaibu Ninja, watu wanasema alikuwa na wini sana mipira ya juu, lakini mipira ya chini alikuwa inamshinda Shaibu. Wewe ulikuwepo uwanjani Abdulaziz, uliona kabisa mwenyewe, tunaizungumzaje?
Kwanza ile pacha ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Shem Ninja ni pacha nzuri sana. Ukiangalia hata physically wenyewe wanaonekana vizuri. Ni mabeki ambao wakikaa pamoja kwa muda mrefu wanaweza kutengeneza connection nzuri sana. Kwa hiyo anasema kwamba Lamine Moro ajipange, pia kweli ajipange, kwa sababu Ninja ana uzoefu na Dar es Salaam Young Africans. Alicheza muda mrefu pale, alicheza kabla ya kwenda Marekani alicheza. Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto anataka kudhihirisha kwamba yeye ni mchezaji ghali zaidi Tanzania msimu huu, na anaonyesha jinsi gani anaweza kuipambania Yanga. Kwa hiyo katika kuwin mipira ya mipira ya juu na mipira ya chini, ilikuwa ni kweli kama unavyosema kwamba walikuwa wakiwini sana mipira ya juu kuliko mipira ya chini. Tunamwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto ndo anacheza sasa, hakuwahi kucheza na Abdallah Shaibu Ninja. Ina maana maamuzi ya namba 5 kumtuma namba 4 yalikuwepo, lakini kama kuna kauoga fulani hivi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, ndio maana unakuta wale warefu wanawahi kuwini sana mipira ya juu, na inapotokea kesi ya mipira ya juu mtu yoyote yule anaenda kucheza. Ina maana yoyote atakayekuwa karibu na mpira atacheza mpira wa juu, lakini inapotokea mipira ya chini kuna amri ya namba 5 kumtuma namba 4, kachukue mpira, nenda kakabe pale, mimi nakuja kukaba nafasi hii. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto kitu kama anakosa connection nzuri kumtuma Abdallah Shaibu Ninja kutokana na labda uzoefu au kutokana na uoga fulani, lakini na imani wakikaa vizuri sana hata mipira ya chini inaweza ikawa inaseviwa vizuri sana. Kwa hiyo Lamine Moro ajipange, japo Lamine Moro uwezo wake sio kumbeza, alitaka kuondoka ule Yanga wakamrudisha, waliona kitu gani Lamine Moro anacho. Kwa hiyo tunaweza tukasema akikosekana, akiharibu mechi moja mchezaji mmoja mwenzake kaja akakaba nafasi, huenda akaitafuta kwa tabu sana nafasi ambayo amepoteza. Kikosi cha Yanga sasa hivi ni kipana, kikosi cha Yanga ni kikubwa. Kwa hiyo ukichezea tu namba, ukionyesha udhaifu kidogo, mwenzako akija akichukua nafasi, unaweza ukapata tabu sana kuja kuchukua nafasi yako, kuirudisha na kumwaminisha kocha kwamba unaweza kuliko wewe aliyekuja, kwa sababu ulikuwa tayari umeshaonyesha udhaifu fulani. Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Abdallah Shaibu Ninja, moja kati ya pacha nzuri sana, wote ni Watanzania, tunajivunia kuliko timu nyingine zinazokuwa na pacha labda wachezaji ambao wanatokea nje, wale mapro. Tuchukulie Joash Onyango ni mtu wa Kenya, lakini Kennedy Juma wa Simba pale ni Mtanzania. Ina maana unatengeneza pacha, lakini at the end of the day katika national team hawatakuja kuisaidia timu wakiwa wote. Lakini tunamuona Shaibu Ninja akicheza na Bakari Mwamnyeto na ile pacha ikiwa nzuri, kwa nini wasiweke katika timu ya taifa ambao wakacheza pamoja na tukashuhudia matunda mazuri sana kutoka Dar es Salaam Africans katika kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars.
Jana mashabiki wa Yanga walikuja na matokeo uwanjani. Walijua kabisa moja kwa moja hii game lazima tuwini kwa aina ya kikosi ambacho wamesajili. Tulipata nafasi ya kumsikiliza mmoja kati ya shabiki, alitoa ya kwake bwana. Alikuwa na mapovu kuhusiana na kocha, au sio, kwa first 11 ya kwanza ya ingizo la Deus Kaseke pamoja na Ditram Nchimbi. Bana, tuanze kwanza tukamsikilize huyu shabiki, ana mengi sana ya kuzungumza na anaonekana aliumia sana, aliumizwa sana.
Kuna baadhi ya wachezaji bana hawajui thamani ya jezi ya Yanga. Tunaumia sana kiukweli basi. Sawa. Mimi nimetoka Musoma, nimekuja hapa kuangalia timu yangu ya Yanga. Sawa. Lakini kuna wachezaji hawajui thamani ya Yanga kabisa. Tunaumia sana na matokeo haya. Sawa. Yaani kuna baadhi hawajui kabisa. Angalia wachezaji wetu wa ndani hawapambani, angalia wachezaji wetu wa kigeni wanavyopambania timu. Yangu ni hayo viongozi.
Naomba nitoe
Naam.
maneno
Mabadiliko kwani kwanza ni matokeo. Pointi tatu muhimu ni nzuri sana kwetu sisi. Kila mechi tunaoanza inabidi ichezwe kama fainali, si ndio? Hii ligi ni ngumu sana na ina ushindani, japokuwa tumesajili vizuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji nasema kabisa wa ndani hawaitumii, hawajui kupambania jezi ya Yanga. Thamani ya klabu ya Yanga ni kubwa kuliko mchezaji. Ona kina Nchimbi hawa.
Lakini wa kigeni hawezi akawa wote, lazima wachanganywe wa ndani.
Sawa, lakini angalia wa kigeni walioingia kipindi cha pili. Cheki wanavyocheza, wanajituma.
Nadhani tumesikiliza moja kati ya maoni ya shabiki, lakini bado niko na Abdulaziz bwana, mmoja kati ya mchambuzi mzuri sana. Nahisi watazamaji wa Duma TV wanaenjoy sana kumsikiliza Abdulaziz. Hebu tumalizie bwana, kwa msimu kwa jinsi ulivyoanza na mechi ya Yanga na Prison kwa jinsi ilivyoanza, tunawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga wala wasijali kwa sababu ni matokeo ya kwanza kabisa, mechi ya kwanza wakiangalia katika dimba la uwanja wa Taifa pale. Mechi ilikuwa nzuri kama ulivyoona, kilichowanyima Yanga ushindi ni connection nzuri kati yao, lakini Yanga niwapongeze sana kwa kusajili wachezaji ambao wanaonesha matunda na wanaonesha kitu gani wanataka msimu huu. Ukiangalia usajili wa Kibwana Shomari, beki namba 2 huyu alikuwa ameonyesha ukomavu mkubwa sana. Anasema havutii sana kumwangalia, lakini ukimzingatia utajua ana nini na ana kitu gani. Alimwaga maji mengi sana jana. Sidhani kama alimisi mpira hata mmoja, wala sijaona kosa lake siku ya jana. Lakini ukija ukiangalia upande wa kushoto ambapo Yanga walihangaika sana kumtafuta beki bora, walihangaika sana kumtafuta mrithi hata wa Gadiel Michael, ama walihangaika kumtafuta mrithi wa alikuwa nani?
Kulikuwa na Dium
Kulikuwa na Juni. Kwa hiyo amekuja na Jafari ndio.
Jafari.
Kwa hiyo amekuja Yasin Mustafa kuwasaulisha kabisa kwamba hakukuwepo na watu huko nyuma, hata wale wa zamani kabisa kina Stefano Mwasika, wale wa Yanga ambao walikuwa wacheza namba 3 wenyewe kiubora. Yanga wanasahau sasa hivi kwa sababu wanaona matunda mazuri. Kwa hiyo usajili ni mzuri, nitegemee kuona mambo mengi sana, nitegemee kuona mpira mzuri sana wa Yanga. Ukiangalia connection inakuwepo. Mpira wa Tanzania bwana, watu wanapenda kuangalia burudani. Cheza mpira lakini tuoneshe burudani. Ndio mpira ambao Yanga wanakuja kucheza sasa hivi. Ukiangalia
Abdulaziz, nikukatishe kidogo, mimi nataka umzungumzie Tonombe Mukoko kwa zile dakika kama 15 alizopewa. Ni kitu gani ambacho umeona? Nimesikiliza wachambuzi wengi wanasema kwamba aina ya mpira anaocheza Tonombe Mukoko Tanzania haupo kabisa, na hakuna midfielder wote Tanzania ambaye anaweza kucheza ule mpira. Zawadi Mauya amesifiwa kwa aina yake, lakini bado wachambuzi wanasema Zawadi Mauya bado ana kipengele cha kujifunza kutoka kwa Tonombe Mukoko. Tumalizie hapo.
ni bahati sana Tanzania kupata mchezaji ambaye anashiriki katika ligi kuu ya Tanzania kama Tonombe Mukoko. Ni ajabu sana kumuona Tonombe Mukoko anacheza Yanga, alafu kuna wachezaji wanacheza huko Premier League Uingereza ambao wana uwezo wa kawaida kabisa. Tonombe Mukoko ni moja kati ya watu ambao na nakubaliana na wachambuzi wengine wakisema kwamba Tonombe Mukoko ana mpira ambao haukuwepo Tanzania, amekuja kuleta ladha yake.
Hata Mkude pia ameambiwa ajifunze.
Hata Mkude pia anaweza akajifunza, japo kuna vitu Mkude anaviofa ambavyo Tonombe Mukoko anavyo Lakini kuna vitu lazima watakuwa wanatofautiana vitu tofauti tofauti. Ukiangalia mipira mirefu ambayo anapiga Tonombe Mukoko, Mkude pia anaweza, lakini kuna zile position box to box midfield, box to box midfield anaweza kucheza Tonombe Mukoko, anaweza akacheza nafasi yoyote ile ya kiungo, tofauti na Jonas Mkude ambaye tunaweza tukamwona katika nafasi moja tu kama ile ni holding midfield ambaye anacheza, lakini box to box midfield anatembea na mtu, ukimkabidhi bwana huyu hapa ndo wa kwako, basi tu nani Tonombe Mukoko anaweza akacheza hivyo mpaka dakika 90 zikaisha. Kwa hiyo ni ladha mpya tunakuja kuiona katika VPL, ni ladha mpya tunakuja kuiona katika michuano ya FA na pamoja na Mapinduzi. Yanga wamelamba dume bwana, niwasifie sana, lakini tutegemee mpira mzuri sana. Zawadi Mauya ana kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka kwa mapro wa nje. Siku ikikutana Simba na Yanga bro, nakwambia ikikutana Simba na Yanga kitachafuka sana. Namuona Gerson Fraga, Jonas Mkude, lakini namuona Faisal Salum Toto pamoja na Mukoko Tonombe. I say kitawaka sana.
Bwana, hii hapa ni Sport Chamber ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, lakini pia nilikuwa na mtu muhimu sana, mchambuzi wetu pendwa kabisa, anaitwa
Abdulaziz Alwatan.
Lakini tunakupata vipi kwenye mitandao ya Instagram?
Instagram andika alwatan_Abdulaziz, unakuwa unanipata vizuri kabisa pale. Tunakuwa tunaandika uchambuzi, tunaandika maswala matokeo pamoja na tetesi zote zinazoendelea za soka. Mimi na imani utaenjoy sana ukiungana na mimi.
Tumemaliza au una lingine?
Tumemaliza, lakini tutegemee kupata uchambuzi mzuri zaidi. Watu wa subscribe, watu waangalie, lakini watu pia wa drop comment zao, kwa sababu wanafanya hivyo wanakuwa wanatupa shavu sisi tuweze kuwaletea vitu vizuri kila siku na kila siku.
Asante.